Mimi pia mmeyapitia yana, lakini hunitoka saa nyingine. Nataka niwaambie watu wa Facebook, nikipata nafasi mimi hupitia kutaka kujua kuna makosa fulani. Mimi napenda kurekebishwa. Mimi napenda sana anayenilaumu. Ukimsifu mtu humbakisha pale pale, lakini ukimlaumu mtu humtoa pale aliyopo ukampeleka, kwa sababu mmejua mistake yangu kwamba wewe ukiketi sana ulalia upande mmoja uchoka, uketie kama sanamu tu, lakini nitakuwa mmeiua. Siku nyingine nitalaliana kwa huku kidogo, nikilalia huku maana huikimbilia hini mikrofoni. Ala kulli hal, kwenye Qur'ani kuna aya 14. Aya 14 Mwenyezi Mungu ndani ya aya hizo ameelezea sijida, kusujudu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa kwamba kila aya aliyokuwa akisoma alikuwa baada yake akifanya nini? Wayakhiruna liladhqani sujada wasjud waqtarib. Ziko takriban ni aya 14. Ile katika surati Sad pia tu peke yake si ya kusujudu, haiko katika sijida ile fakharra raki'an wa anab, ile ya Nabii Allah Daud, ile husujudu pale, haifai kusujudu, si ya sijida. Na ikiwa ndani ya swala imamu akasujudu na yeye ajua si ya sijida, swala hubatilika, kwa sababu utakuwa ameongeza nini? Sijida. Ile katika surati Sad si ya. Sasa lau imamu akasoma sura hini, surati Sad, wa kharra raki'an wa anab, akasujudu, we mamuma katika swala hufai kumfuata. Lakini tutakwambia dhania kwa imamu hajui kama hii ni si ya nini, si ya kusujudu. Na hapa ndio napenda kupaeleza masala. Ni sunna kusujudu, hii yaitwa sijida tilawa, sijida kwa ajili ya kusoma aya ndani yake muna nini? Kusujudu. Ni sunna kwa mwenye kusoma, ni sunna kwa mwenye kusikia. Lakini mwenye kusikia ikiwa hako ndani ya swala, sio mimi na swali huku mmoja usoma wasjudu waqtarib, mimi ule asomao uko ndani ya swala wa kusujudu awe ndani ya swala, hufai kusujudu kwa kisomo. Anayesujudu ndani ya swala ni mtu kwa kisomo chake yeye mwenyewe. Wewe mwenyewe umesoma na si maamuma. Mathalan tujalie wewe ni maamuma ukasoma iqra bismi rabbika alladhi khalaq, si mwisho kuna wasjud waqtarib, utasujudu na wewe maamuma? Hufai kusujudu. Maamuma hasujudu sijida ya kisomo ila kwa akiwa imamu wake amefanya nini? Amesujudu. Na imamu akiwa amesujudu ni lazima, tusikize vizuri, imamu amesoma wasjud waqtarib, Allah, ni lazima, huna khiari. Lao hukusujudu na wewe wajua ilikuwa ni lazima usujudu, swala yako imebatilika. Hii ni lazima mutabaatul imami fi'lan wa tarka. Imamu akisujudu ni lazima usujudu. Imamu wasjud waqtarib, akarukuu Allahu akbar, sema hili imamu halikusoma, wewe ukenda wewe Allah, swala yako itabatilika. Maamuma ni lazima umfuate imamu katika sijida tilawa, kufanya na kutofanya. Akisujudu wewe lazima ufanye nini? Asiposujudu na wewe lazima usifanye nini? Usisujudu. Lazima. Akiata lazima uate, akisujudu lazima ufanye nini? Usujudu. Tuko hapa. Kinyume na sijida sahwi. Manake hapa itabidi nielezee kidogo. Sijida sahwi, maamuma hasujudu ila kwa sahau ya imamu. Imamu akisahau, ima akagurisha nguzo ya neno mahala sipake. Nguzo za neno katika swala ni nne. Ya kwanza ni takbiratul ihram, hii huwezi kuibadilisha. Takbiratul ihram ya kwanza. Ya pili ni suratul Fatiha. Ya tatu ni tashahudi. Ya nne ni salamu. Hizi ndo nguzo za maneno. Zibakia nguzo za vitendo, na nguzo ya moyo ni moya tu, ni nia. Sasa hizi nguzo nne, mathalan yeye amesimama Allahu akbar, attahiyatu almubarakat, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Hata kama swala ni asiri, tahiyatu ilikuwa isomwe wapi?
Yeo hii mvua imewafanya mu relax. Mimi nitaka wewe usishike simu, wewe ndo saa nyingine unisaidia kujibu. Ukishika simu sasa. Tahiyatu mahala pake wapi? Nisema niambia kule pa kuketi, si ndio? Tunaambia chini tu. Kisha msitoe sauti kwa kuogopa. Hiyo hapa sisi tunafundishana. Usiche wewe, niambia tahiyatu mahala pake kitandani, hakuna neno. Sisi tuko hapa kufundishana. Umefahamu jamani nini? Nena tu ukinijibu hunipa na mimi morali. Sasa tahiyatu ilikuwa isomwe kule, wewe ukaieta hapa kwa kusimama. Au umeketi tahiyatu baada ya kusoma atahiyatu wenyewe bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Usinene a. Yani kisha ukakumbuka kwamba mimi hapa sipakusoma Fatiha, hapa mpakusoma nini? Tahiyatu. Tutakwambia umegurisha nguzo ya neno mahala ambako sipo pake. Ni sunna kabla ya kupiga salamu sujudu sijda sahau. Au ilikuwa wewe urukuu, wewe ukaenda moja kwa moja. Ukikumbuka wewe uko tini kwamba wewe hukufanya nini? Hukurukuu, lazima uinuke urukuu. Tena kuinuka kwenyewe sio inuke ushike magoti tu, inuka usimame. Inuka usimame. Inuka ufanye nini? Yaani wewe ilikuwa ni urukuu, si ndio? Lakini ile rukuu ukasahau ukaenda nayo moja kwa moja, Allahu Akbar. Ukikumbuka uko kwenye sijida kwamba wewe hapa ilikuwa hufai kusujudu, wafaa kufanya nini? Wewe pia tabani, ulali usiku wewe. Ndio watu wakwenda kwenye pilau. Ilikuwa hapa wewe urukuu, huku rukuu umekwenda kufanya nini? Sijida. Sasa umekumbuka kwenye sijida ufanye nini? Inuka. Sasa uinuke. Kama wewe mathalan umetoka na gari ulikuwa uende umekuya hapa walikuwa wataka kwenda Chuda, ukikumbuka hapa umekona huko, utarudi tena nyumbani? Utarudi hapa tu. Kule lazima urudi tena usimame. Si kwenye ukitoka kwenye sijda si utapita ile stage ya rukuu, ilikuwa ushike tu. Nani aliyoko hapa ataweza tu atuoneshe mfano? Usimlazimishe mtu. Kwa nini usiinuke wewe? Usilazimishe mtu. Ehe, atuendekelea huko. Huyu sasa uko kwenye kisimamo. Sisi yeye mahala atakiwapo nkurukuu, yeye akaenda akasijida, atenda kwenye sijida. Sasa uko kwenye sijida amesahau. Ngoja hapo hapo kamera nawe ikutukue. Legeza, ehe, huku na huko wa. Uko kwenye sijida huyu akakumbuka sasa. Sasa wewe umekumbuka hapo kwamba wewe alikuwa unatakiwa ufanye urukuu. Sasa afanye hii, hainuka. Lazima inuke namna hii. Rukuu ni ipi rukuu? Je, hatoka ushike rukuu moja kwa moja usisimame. Nenda kwenye sijida, pole utakusumbua. Simuona huyu amesujudu, lakini ilikuwa atakiwa afanye nini? Arukuu. Akasahau, hainuka uketi kwenye rukuu moja kwa moja. Akanena shortcut, haina haja kuinuka. Tukamwambia la. Kwa nini tumemwambia haifai kufanya hivi? Kwa nini? Kwa sababu yatakiwa siku zote. Haya basi tosha, keti usichokeshe. Yatakiwa siku zote ukirukuu iwe wewe utainama, lengo lako ni kufanya nini? Nkurukuu. Ukisujudu watakiwa iwe wewe kule kwenda chini, lengo lako ni kufanya nini? Lengo lako ni kufanya nini? Tumia hiyo ya juu. Haya. Ewa. Tena. Haya. Lengo lako wewe ni kurukuu. Mathalan, saa ingine mtu husikia kuchemua, si ndio? Ataka kurukuu, ameshamaliza kusoma amesoma Fatiha, amesoma sura. Sasa ataka kurukuu, lakini sasa usikia kama kuchemua. Ameinama, akaona ameinama hapo hapo akashika kabisa magoti. Si ameshainama? Amwambia haifai. Kwa nini? Sababu kule kuinama ilikuwa si kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kuchemua. Kwa hiyo tukwambia mwanzo Piga reverse, rudi usimame kisha. Hatukwambii kwamba hakusema Allahu Akbar, manake mila unkainama bila Allahu Akbar itaswi haisi itaswi. Kule kupiga zile takbiratul intiqalat, zile takbiri za kwenda kurukuu, kwenda kusujudu, zile ni sunna. Lao imamu siku ya kenda bila takbir usema mbona amekwenda silent leo, na wewe nenda hivyo hivyo. Tuko sasa kule kwa yeye alikwenda mpaka tini akasujudu. Kuinama kwake kulikuwa si kwa ajili ya kurukuu, kwa ajili ya kufanya nini? Kusujudu. Ndio tukamwambia rudi tena juu, usimame, uiname, na wewe malengo yako sasa wewe ni kufanya nini? Ni kurukuu. Tumefahamu? Sasa sijida tusahwi, imamu akifanya moja katika sababu zake ni nne. Akifanya moja katika mambo haya na wewe ukajua kwamba imamu ameata jambo, ni sunna sujudu sijda sahwi. Imamu hakusujudu, mimi naweza kusujudu. Imamu ampiga salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, sema huyu imamu alikuwa sujudu sijda sahau, lakini yeye amesahau. Yeye sijda yenyewe ya kusahau, na yeye mwenyewe pia akaifanya nini? Akaisahau. Wewe waweza ukasujudu. Lakini sijda tilawa huwezi kusema imamu amesahau hakusujudu, mimi nitafanya nini? Nitasahau. Akisoma ile aya hakusujudu, na wewe hufai kusujudu. Aliyoko nje ndani ya swala, hapa tumefahamu aliyoko ndani ya swala, aliyoko nje ndani ya swala, aliyoko nje ndani ya swala. Ikiwa mathalan wewe wasoma Qur'ani hapa na mimi nasoma Qur'ani hapa, yeye amesujudu, pia wewe sunna usujudu. Si umesikia? Yeye hakusujudu, sunna wewe wasujudu. Au masoma juzu yeme. Na sisi sijida tilawa ni lazima uwe na udhu. Kama huna udhu, mathalan mimi nasoma Qur'ani bila udhu, nafaa kusoma Qur'ani bila udhu? Sifai kusoma Qur'ani nikiwa na janaba, lakini nafaa kusoma Qur'ani bila udhu. Wasjud waqtarib, sitosujudu. Sasa nitafanya nini? Uzuri wote albaqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar mara nne. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ikiwa nilikuwa nasoma Qur'ani bila ya udhu, sisi haifai sijidatu shukri, sijidatu tilawa, sijidatu sahwin, hazifai kusujudiwa, haifai kusujudu bila ya udhu. Sisi madhehebu yetu sisi haifai, sababu wewe sujudu sijida haiwi ila kwa Mungu. Nenda kamili kamili, full version, nenda na mahadathi yako hayo. Tumefahamu ha? Kwa hiyo ni afadhali usisujudu ikiwa huna udhu kuliko kusujudu bila ya udhu. Wengine wanasema sijidatu tilawa waweza kusujudu na sijidatu shukuru waweza kusujudu bila ya udhu, lakini kwetu lazima udhu. Tawadha, kwani kutawadha kazi gani? Upige uipige kushukuru kisawa sawa. Kwa hiyo ni sehemu 14 zilizotajwa ndani ya Qur'ani, ni sunna usujudu, ni sunna, ni muhimu sana usujudu. Naam, swala lingine. Kama mathalan kama mimi hapa nimekaa chini, mimi nimeekelea kibla, mmekipa maungo kibla. Ingawa kuna jamaa yuzi ameniambia, ustadh, wewe uko bafuni, maana yake hichi kibla ati chetu hichi tiles zilizoko ati uko choni, maana yake mimi huambia watu wa msikiti, jamani tubadilishieni, wallahi hizi tiles husikitisha sana. Wallahi iko kwenye comment si mimi. Anaambia ustadhi, wewe watoa darasa ukiwa bafuni. Yaani choni. Hala angaliani wallahi hizi tiles zimeekelea. Inshallah batubadilishie, tuweke na kala nyingine, usituwekee kala za bafuni. La, imekuwa kibula ufananishwa na bafu. Ala kulli hal. Sasa kama mimi hapa sikuwekelea kibla, je, nimesoma wasjud waqtarib, ni lazima niekelee kibla? Sisi madhehebu ya Imam Shafi lazima nizunguke kibla. Madhehebu mengine yote si lazima, pale pale ibute huko huko uliowekelea. Lakini sisi utawekelea kibla usujudu, na ukisujudu hukuwekelea kibla pia ni sawa sawa, haina tatizo. Sisi ukisujudu utapiga salamu, wengine la, ni sijida tu, haina salamu. Haya, utasema nini ukiwa umesujudu sijida ya wasjud waqtarib ya kisomo? Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Husemi fatabarakallahu, fatabaraka kwenye ile aya Qur'ani. Hapa husema tu tabarakallahu Ahsanul khaliqin. Ah, ustadhi, hiyo sipati tena, msiniambie niandikie, maana watu ni nenalo tena kazi ya kwenda kuandika. Huipati hiyo, nena dua utakayo. Tuko huipati hiyo, sema dua utakayo. Kwani kwenye swala ukisujudu yataka unene subhana rabbiyal ala, wengine wakwambia unena utaongezea subhana rabbiyal ala wa bihamdi, lakini lau kanena Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sawa, astaghfirullah, astaghfir, sawa, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alayhi, sawa. Si lazima, ni uzuri kunena ile, na si lazima kama huisiwe sema muhimu wewe nena Kiarabu, usiseme Kiswahili, Mungu nimesujudu. Nena Kiarabu. Hujui, nena kwa moyoni. Moyoni tumekwambia sema lugha yoyote haina tatizo. Kwa hiyo sisi sijidatu tilawa, ikiwa waswali nje ya swala utaelekea vile vile kibla na utaleta dua hiyo. Tumefahamu ha? Tumefahamu hapo? Naam. Kuna suala katika sijida? Katika sijida. Haya,